Maduka yenu. Na sauti unaisikia ni ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, ambapo basi yeye alikuwa Dodoma kule na mpaka sasa bado yuko Dodoma pale kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanaepukana na kero mbalimbali ambazo zinatokea katika nchi yetu hii, hususan tunazungumzia kwa mkoa wetu wa Arusha ambapo leo tunaona huduma imesimama. Hivyo basi mnatangaziwa wafanyabiashara wote, hakikisheni mnafungua maduka yenu, kila kitu kipo sawa na serikali imesikia kilio chenu.
Asubuhi tunaomba muendelee kufanya biashara, maduka yafunguliwe mpaka jioni. Tutapata suluhu kutoka kwa viongozi wetu wa taifa Dodoma. Sasa hivi wako kwenye kikao na waziri mkuu, muda sio mrefu mambo yote yatakamilika, na kero ambazo zitakuwa zimetatuliwa tutawaambia, na kero ambazo zitakuwa hazijatatuliwa kwa awamu hii tutawaambia. Kwa hiyo fungueni maduka, tusiwatese wananchi wenzetu, tusiwatese Watanzania wenzetu, fungueni biashara kwa pamoja, fungueni biashara.
Tangazo, tangazo, tangazo. Jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Arusha inawaomba wafanyabiashara wote wafungue maduka, wasitishe sabato, kwa sababu viongozi wetu wa taifa wapo Dodoma kwa ajili ya mazungumzo ya kero zetu hizi ambazo tunasababisha tugome. Kwa hiyo tunaomba, tutawapa utaratibu baadaye, lakini kwa sasa tukipata tamko la jumuiya ya wafanyabiashara tunaomba mfungue maduka kwa pamoja, tukisubiri kauli ya viongozi wetu wa taifa. Kwa hiyo tunaombeni sana kwa heshima na taadhima kwamba mfungue maduka, alafu theni tunaendelea kusikiliza kwamba Dodoma nini kinajiri na viongozi wetu wa taifa ni jambo gani watakuja nalo. Tutarudi tutawaeleza, tutajua kwamba kwa pamoja tunafanya nini. Kwa hiyo kwa sasa tunawaomba mfungue maduka, tunaombeni sana. Dereva, twende tuendelee. Tangazo, tangazo. Jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Arusha inaomba wafanyabiashara wote kufungua biashara zao wakati tutaendelea kusubiri viongozi wetu wa taifa wako kwenye mkutano Dodoma kwa ajili ya majadiliano ya kero zetu ambazo tunazilalamikia kwa serikali kutokana na kodi kuwa kubwa na mambo mbalimbali ambayo tunalalamika sisi wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara wote, wakati tunasikiliza tamko litakalotoka Dodoma na viongozi wetu wa taifa, tunaomba wafanyabiashara wote wafungue maduka waendelee na biashara ili kusudi tusikilize kwamba viongozi wetu watakuja na nini, alafu then tutajua kwa pamoja kwamba tunaendelea na sabato ama vipi. Kwa hiyo kwa sasa tunaomba mfungue maduka tuendelee kuuza, tukiendelea kusikiliza viongozi wetu wa taifa kwamba ni nini watakachotoka nacho kule mahali wanajadiliana na serikali. Tunashukuru sana, tunaombeni sana sana mfungue maduka. Tunaombeni kwa heshima na taadhima mfungue maduka.
Na yeye akatia baraka zake.
Panda juu, panda juu.
Habari za jioni. Poleni na kazi. Japo wafanyabiashara wote na viongozi wa chama nzima.
Ukisikia sauti inazungumza unasimamisha gari ili watu waelewe kwamba maelezo ni nini yanatolewa. Ukisikia tu sauti unasimamisha.
Sasa kwa majina?
Kwa jina naitwa Frank. Frank Mboya.
Frank. Mlikuwa mmefunga na sasa hivi mnafungua. Ni kipi ambacho kimepelekea mfungue?
Hapo sasa ni yani kwamba tulikuwa tumefunga kwa sababu ya yani kwa sababu wengine wamefunga, ina maana tunatoa ushirikiano kwa wafanyabiashara wengine. Ina maana hapo tumefungua kwa muda huu kwa sababu baada ya gari ya tangazo kupita kwamba wafanyabiashara wote wafungue kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii. Ni masaa machache tu baada ya mgomo kupita na sasa tumefungua.
Mnafungua ngali bado hamjua sababu ya kufunga, na mnafungua pia hamjua sababu ya kufungua. Hii ikoje Arusha?
Sasa yani kwa sisi Tunasikiliza viongozi kwanza wanasemaje. Ndio maana tumetangaziwa tufungue na tumefungua. Baada ya masaa kadhaa kama ifikapo saa 10 hivi ndio tutapata mwafaka wa viongozi wanajadili nini huko bungeni.
Okay.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.